Kwa majina ninaitwa Obadia Simoni Mwaipalu, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbeya Mjini, mbunge wa wananchi jimbo la Songwe. Ninayo machache ya kuzungumza na Watanzania wenzangu siku ya leo. Cha kwanza nianze kwa kuzungumzia kwa habari ya maisha. Kimsingi maisha ya sasa yamekuwa ni magumu sana kuliko wakati mwingine wowote. Ugumu huu wa maisha unasababishwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha moja kwa moja bila kupepesa macho ni kuto kujua namna ya kudhibiti mfumuko wa bei. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutoa dira na uelekeo wa kufanya maisha ya Watanzania ama maisha ya Mtanzania mmoja mmoja yakawa afueni kwa kutumia rasilimali halisi za nchi yetu. Ni kweli watu wanalima, ni kweli watu wanafanya shughuli zao vizuri kabisa, hakuna ambaye hafanyi kazi, kila mtu anafanya kazi, lakini kile unachokipata ni tofauti na namna ambavyo umetumika kukisaka. Unapata kitu kidogo, lakini matumizi yake hayakidhi mahitaji. Leo hii ukifuatilia kwa kina utajifunza mambo yafuatayo, kwamba tangu Rais Samia ameingia madarakani, utagundua kuna baadhi ya mambo wafanyabiashara, especially wafanyabiashara wa mafuta, wafanyabiashara wakubwa wa mafuta wanajiamlia wanavyotaka na serikali iko kimya. Leo hii mafuta yanapanda bei, petroli, diesel na mafuta mengineyo yanapanda bei. Kupanda bei kwa mafuta kunapelekea kila kitu kipande. Bei ya mafuta ilivyotangazwa tu kupanda, mara tu sukari imepanda, kila kitu kimepanda. Ni kwa nini? Mafuta yanategemewa kurahisisha maisha, lakini ndo hayo mfanyabiashara akijisikia leo kuto kuachia mzigo wake, kuto kuachia mafuta kwenye soko, anafanya tu hivyo ili kuishinikiza serikali kwenye bei anayojisikia, na serikali inatii. Ukifuatilia kwenye soko la dunia mafuta sasa hivi hupati uhalisia wa sababu za msingi za kupandisha mafuta Tanzania. Leo hii tunazungumza Mbeya mafuta ni 3,300 na sehemu, lakini ukienda Malawi hapa utagundua ni 2,800, 2,900. Ukienda Zambia hali kadhalika. Kwa nini hao watu kwao mafuta wauze bei rahisi, sawa, ili hali wanapitisha kwenye bandari zetu, wanapita kwenye barabara zetu, wanakwenda kwenye nchi zao, lakini sisi ambao tuna neema ya hivi vitu vyote mafuta yanazidi kupanda bei. Hili ni tatizo la kuto kusimamia, yani serikali haijaweza yani vyombo vya kiserikali havijaweza kusimamia vizuri taasisi ama idara zingine zilizoko chini yake, na ndio maana unakuta hii hali inatokea. Huu ugumu wa maisha hauwezi ukaisha mpaka viongozi wafike sehemu watambue wapo kwa ajili ya nani, wanaongoza nani, ijulikane hawaongozi wanyama kwamba ndio wanathamani kuliko binadamu, ijulikane wanaongoza binadamu, na kesho watahojiwa. Hii hali ya maisha, huu ugumu wa maisha uliopo sasa ni aibu kwa nchi kama Tanzania ambayo ina rasilimali lukuki. Tanzania ina madini ya kila aina, Tanzania ina ardhi nzuri, Tanzania ina mbuga nyingi ambazo zinaziingizia pato kubwa sana serikali. Kwa nini maisha kila siku yao yanapanda? Leo hii mafuta ya kula mpaka uagize nje ya nchi, wakati tuna ardhi nzuri ambayo ina uwezo wa kurutubisha mazao, mfano alizeti, michikichi na vitu kama hivyo, tukaweza kupata mafuta ya kupikia ya kutosha. Lakini ukifuatilia hapa ukigundua, unagundua tu ni urasimu, kwa sababu kuna watu ambao Wanakwamisha hizi programu za kilimo ili tu waweze kujiingizia kipato. Ubinafsi, unyonyaji ndio uliotawala, ndio inachopelekea Mtanzania wa hali ya chini anapitia maisha magumu. Leo hii Mtanzania hana uhakika wa milo mitatu, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha.